Na ninatumai pia kuwa utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Wakati fulani uliopita, mtu fulani alinitumia orodha ya vitu walivyoita manufaa ya uzee. Sijui kwa nini alinitumia, isipokuwa aliona kuwa nilikuwa nikizeeka na nilihitaji kutiwa moyo kidogo. Naam, moja ya faida katika orodha hii ni kwamba huoni tena ishara za kikomo cha kasi na kuzichukulia kama changamoto ya kibinafsi. Kweli hiyo ni thibitisho kwamba ninabaki mchanga, kwa sababu hilo lilikuwa halijanipata bado. Faida nyingine katika orodha hii ni kwamba watu wakikupigia simu saa 3 usiku, basi watakuomba radhi na kuuliza nimekuamsha. Na hapa kuna faida nyingine ya kuzeeka: siri zako ziko salama kwa marafiki zako, kwa sababu nao hawawezi kuzikumbuka. Sasa hebu nikuambie, ni jambo moja kuzeeka, ni jambo tofauti kabisa kuwa na hekima. Hilo ndilo shauku ya Mtume Paulo anapoandika barua hii kwa waumini wanaoishi katika mji wa soko wa Kolosai, ulioko karibu na ukingo wa kusini wa mto Lycus katika nchi ya Uturuki ya leo. Kolosai ilikuwa maarufu kwa sufu yake ya kipekee iliyotiwa rangi itwayo Colosinus, ambayo ndiyo iliyoipa mji huu jina lake Kolosai. Mfanyabiashara tajiri aitwaye Filemoni alikuwa kiongozi katika kanisa hili la mtaa na mchungaji ambaye huenda pia ndiye aliyelianzisha kanisa hili alikuwa rafiki wa Paulo aitwaye Epafra. Sasa kutokana na taarifa aliyopokea kutoka kwa Epafra, Paulo anaongozwa na Roho Mtakatifu kuandika barua ili kuwatia moyo waumini hawa wakuwe katika hekima ya kimungu. Na jambo la kwanza ambalo Paulo anafanya ni kuweka wazi mamlaka yake kama mtume, lakini si kwa sababu alistahili kupata aina fulani ya heshima maalum au kwa sababu alitaka kuwavutia na sifa zake. Badala yake, Paulo anaandika hivi tu kwa unyenyekevu. Anasema katika mstari wa 1, mimi ni mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu. Sasa hiyo ni njia nzuri ya kusema unahitaji kusikiliza ushauri wangu. Inatokea kuwa hekima iliyovuviwa kutoka kwa Mungu. Sasa je, ofisi ya kitume ya Paulo ilifanya maisha yake kuwa rahisi? Je, Paulo anadai kutendewa maalum? Sivyo kabisa. Kwa kweli, Paulo anaweka wazi kwamba huduma yake imemletea mateso na ugumu. Kwa kweli anaandika hapa katika mstari wa 24, nafurahi katika mateso yangu kwa ajili yenu, na katika mwili wangu ninakamilisha yale yaliyopungua katika mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa. Sasa usielewe vibaya hapa. Paulo hasemi kwamba mateso ya Bwana hayakutosha kwa ajili yetu. Kwa kweli, neno la Kigiriki ambalo Paulo anatumia hapa kwa ajili ya mateso halitumiki kamwe kumaanisha mateso ya Kristo msalabani. Neno analotumia ni neno linalorejelea mateso ambayo Paulo anayapitia kama vile Yesu alivyopitia wakati wa huduma yake. Hivyo Paulo anasema tu kwamba mateso yake yanafanana sana na ya Bwana, kwa maana anapitia kukataliwa, amekumbana na changamoto za kuhatarisha maisha. Kumbuka wapendwa, Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Yohana saa 15 na madakika 20, kama walinitesa mimi, watawatesa ninyi pia. Na hiyo ni kweli. Lakini kumbuka hili, watu wanapokutesa leo, kwa hakika wanamtesa Yesu, kwa sababu hatimaye unamwakilisha Yesu. Labda unapitia hilo leo. Vema, sasa mstari wa 25, Paulo anazungumza huduma yake uwakili Mungu kufanya ujumbe wa Mungu ujulikane. Ujumbe huu, anasema mstari wa 26, ni siri iliyofichwa vizazi, lakini sasa imefunuliwa watakatifu. Siri hii iliyofichwa ni nini?
Waefeso sura ya 3 mstari wa 6, Paulo alielezea muungano wa mataifa na Wayahudi kuwa mwili mmoja, kanisa. Na hapa katika Wakolosai saa 1:27, Paulo anaelezea siri hii kama nukuu, Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Hivyo basi, hii ndiyo siri, Kristo anaishi ndani ya kila muumini. Waumini Wayahudi na wa mataifa sasa wameunganishwa katika mwili wa Kristo na pamoja tunatazamia kushiriki katika utukufu wa Kristo utakaokuja na kudumu milele. Sasa kwa hayo, Paulo anaionya hii kanisa dogo kwamba wanahitaji kuendelea kukua, kuwa na hekima zaidi katika ukomavu wa kiroho. Yeye hataki tu wakue kiumri ndani ya Kristo, anataka wakue kiukomavu ndani ya Kristo. Na sasa tunapofika hapa katika sura ya 2, mistari 7 ya kwanza inatupa lengo la huduma ya Paulo kwa waumini hawa, kwa kweli kwa Wakristo wa vizazi vyote hadi leo hii. Baadhi yenu mnajua inavyokuwa watoto wenu wakubwa wanapotoka nyumbani na wanakutana na changamoto na magumu yao wenyewe maishani. Huwezi kuacha kuwa mzazi, sivyo? Basi haijalishi wana umri gani, kuna nyakati unatamani ungeweza kuwa pale kuwasaidia au kuingilia kati kuwaongoza kupitia mambo yote yote madogo madogo, lakini unajua haiwezekani tena, na kusema kweli si jambo la busara pia. Lakini bila shaka bado unawajali sana na unawaombea, na kusema kweli wako moyoni na akilini mwako kila siku. Basi lazima nikuambie, Paulo anasikika sana kama mzazi hapa kwa hawa watoto wake wa kiroho. Anaandika katika sura ya 2 mstari wa 1, nataka mjue jinsi gani ninavyopambana kwa ajili yenu na kwa wale wa Laodikia na kwa wote ambao hawajawahi kuniona uso kwa uso. Sasa unaweza kugundua Paulo anataja Laodikia. Ilikuwa umbali wa maili 10 tu magharibi mwa Kolosai, pamoja na waumini waliokuwa wanaishi katika eneo hilo. Anajua wote wanakabiliana na mafundisho ya uongo yale yale yanayoenea katika eneo hili. Ni mafundisho ya uzushi ambayo Paulo atayashughulikia baadaye katika barua hii. Sasa lengo la huduma ya Paulo kwa wote linapatikana hapa katika mistari ya 2 na ya 3. Ili mioyo yao itie moyo, wakiwa wameunganishwa pamoja katika upendo, wapate kufikia utajiri wote wa uhakika kamili wa ufahamu na maarifa ya fumbo la Mungu ambalo ni Kristo, ambaye ndani yake zimefichwa hazina zote za hekima na maarifa. Hivyo Paulo anataka wakue katika uhakika wao, maarifa yao na hekima yao. Anataka waimarishe umoja wao na upendo wao kwa kila mmoja. Anawataka kukuza kina kitheolojia ufahamu wa Kristo ambaye ndani yake Paulo anaandika hapa katika mstari wa 3, hazina zote za hekima na maarifa zimefichwa. Maarifa kwa njia, mpendwa, ni kujifunza ukweli. Hekima ni kuishi katika ukweli, na zote mbili ni muhimu. Kwa hiyo lengo la Paulo tena ni kwamba wakuwe na kuishi kwa hekima zaidi. Na kwa nini ni muhimu sana kwamba Wakorintho na kwa kweli mimi na wewe tukue na kuwa na hekima zaidi? Sasa Paulo anajibu swali hilo hapa katika mstari wa 4. Nasema haya ili mtu yeyote asiwadanganye kwa hoja zinazovutia. Kwa maneno mengine, Paulo hataki wadanganywe. Nikuambie mpendwa, walimu wa uongo sio rahisi kutambua kila wakati, sivyo? Hawasikiki mara moja kuwa sio sahihi au wajinga. Mara nyingi hoja zao, Paulo anakiri hapa, zinaonekana kuwa na mantiki. Yaani juu juu zinaonekana kueleweka. Kwa hiyo utahitaji kukua katika hekima ya neno ili uweze kugundua mambo ambayo si sahihi kibiblia. Nakumbuka miaka iliyopita watoto wangu walipokuwa wadogo, tulikuwa tukitazama kitu kwenye televisheni. Kila tangazo lilipokuja niliwaambia, sawa watoto, nataka mkitambue uongo uliopo kwenye hili tangazo. Nilitaka waniambie kile tangazo hilo lilikuwa linapendekeza au kudokeza ambacho si cha kweli.
Na baada ya tangazo waliniambia, "Baba, walijaribu kutuambia kwamba tukinunua bidhaa hiyo, tutafurahi au tutafanikiwa au tutakuwa maarufu." Naam, hizo ni uongo. Acha nikuambie wapendwa, tunahitaji kuweza kugundua uongo uliotuzunguka leo. Unaona, Paulo anahusika hapa kwa sababu hawezi kuwa pamoja nao. Anasema katika mstari wa 5, maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho. Hiyo ni njia nyingine ya kusema una msaada wangu wa maombi ya uaminifu unapoendelea kukua katika Kristo. Na kukua katika hekima katika Kristo kutaonekanaje? Basi Paulo anaielezea hivi hapa katika mistari ya 6 na 7. Kama vile mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo ndani yake, mmejikita na kujengwa ndani yake na kuthibitishwa katika imani kama mlivyofundishwa, mkizidi katika kushukuru. Paulo anapoandika hapa kwamba tunapaswa kutembea ndani yake, ni sawa na kusema tembea pamoja naye, na hiyo ndiyo jibu la maswali na changamoto nyingi utakazokutana nazo leo. Kukua na kupata hekima si kitu kingine bali ni kujifunza kutembea na Kristo. Naam, tutembee naye basi leo. Hata wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.